Karibu katika makala hii maalum tunayochambua historia ya chama cha siasa kinachoongoza kwa vuguvugu kubwa la mabadiliko nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo maarufu kama Chadema. Leo tutaangazia safari yake tangu kilipoanzishwa mwaka 1992, changamoto zilizokumbana nazo, mafanikio waliyoyapata na namna wanavyobadilisha upepo wa siasa ya Tanzania. Chadema kilianzishwa rasmi tarehe 28 Mei 1992 kufuatia kuruhusiwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania. Kilikuwa miongoni mwa vyama vya kwanza kabisa kusajiliwa, wakati huo taifa likitoka kwenye historia ndefu ya chama kimoja cha CCM. Waanzilishi wa Chadema walikuwa watu waliotaka kuleta mabadiliko ya kweli ya siasa, kiuchumi na kijamii kupitia msingi wa demokrasia, uwajibikaji na upambanaji. Miaka ya mwanzo, Chadema haikuwa na nguvu sana kisiasa. Ilikuwa ni chama kidogo kilichoonekana kama sauti ya wachache. Wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 haikufanya vizuri sana, lakini walionyesha matumaini kwa kupata viti vichache bungeni. Na kiongozi wao wakati huo, Mzee Edwin Mtei, alijulikana kwa misimamo yake mikali dhidi ya ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Miaka ya 2000 ilileta sura mpya ndani ya Chadema. Kiongozi kijana Freeman Mbowe alichukua nafasi kubwa ya uongozi na kuleta hamasa mpya, lakini haikuwa mpaka mwaka 2010 ambapo chama kilipata nguvu kubwa ya kisiasa. Hii ilitokea wakati Dr. Wilbrod Slaa alipogombea urais kupitia Chadema na kupata kura zaidi ya milioni 2, hatua iliyoshangaza wengi. Chadema ikaja kuwa chama mbadala wa upinzani. Chadema walikuja na mikakati ya kipekee ya kuhamasisha wananchi ikiwemo Operation Sangara na baadaye M4C, Movement for Change. Mikutano yao ilivutia maelfu ya watu kote nchini. Walianza kushinda majimbo zaidi, hususan mjini kama Arusha, Moshi, Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam. Hii ilifanya serikali ya CCM kuanza kuhisi upinzani wa kweli. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ulikuwa wa kihistoria. Chadema ilijiunga na vyama vingine vya upinzani kuunda Ukawa na wakamsimamisha Edward Lowassa, waziri mkuu wa zamani wa CCM, japo hayakushinda urais. Waliweza kuongeza idadi kubwa ya wabunge, madiwani, huku wakionyesha sasa Chadema si chama cha mikoa michache bali ni cha taifa nzima. Hata hivyo, safari yao haijakuwa ya kirahisi. Wamepitia changamoto nyingi. Viongozi na wafuasi wao wengine wamepigwa, wamepoteza maisha kama Daniel John wa Hananasif, lakini pia bila kusahau Tundu Lissu alipigwa risasi 16 mwaka 2017. Wamewekewa vikwazo vya mikutano, kukamatwa ovyo na hata kunyimwa fursa ya kufanya siasa kwa uhuru. Kulikuwepo pia kwa migogoro ya ndani, hasa baada ya Dr. Slaa kujiondoa na baadhi ya viongozi kuhamia CCM. Katika uchaguzi wa serikali ya mitaa mwaka 2019, wagombea wengi wa Chadema walitunguliwa au majina yao yalikataliwa. Uchaguzi wa mwaka 2020 nao haukuwa wa haki kwao. Madai ya wizi ya kura, vitisho vya wagombea wao na mazingira magumu ya kampeni yalikuwa ya kawaida, lakini bado waliendelea. Mwaka 2021 Freeman Mbowe alikamatwa kwa tuhuma za ugaidi, jambo lililozua taharuki kubwa nchini Tanzania. Hii ilitafsiriwa na wengi kama njama ya kisiasa ya kuwakandamiza wapinzani. Baada ya miezi kadhaa gerezani, aliachiwa huru na kuendelea na harakati za kisiasa kwa hali mpya. Pamoja na changamoto hizo zote, Chadema walipata raha na mafanikio pia. Wamefanikiwa kuibadilisha fikra za wananchi kuhusu siasa. Leo hii vijana wengi wanazungumzia kuhusu haki, katiba mpya, uwajibikaji na demokrasia, vitu ambavyo Chadema walivisimamia kwa muda mrefu. Wanawake na vijana wamepata nafasi kubwa ndani ya chama. Mfano mzuri ni Halima Mdee, Upendo Peneza na Esther Matiko. Mpaka sasa Chadema inaendelea kusukuma ajenda yake mpya kupitia baraza la vijana BAVICHA na baraza la wanawake BAWACHA. Wamekuwa wakifanya maandamano na mikutano kudai haki yao. Wanasisitiza kuwa bila katiba mpya mabadiliko ya kweli haiwezekani, yani no reform no election. Kwa ujumla, historia ya Chadema ni hadithi ya uthubutu, maumivu, matumaini na mapambano. Ni hadithi ya chama kilichozaliwa na ndoto ya demokrasia na kinachopambana hadi leo kuifanya ndoto hiyo kuwa ya kweli. Iwe unaipenda Chadema au la, huwezi kuipuuza nguvu yake katika siasa ya Tanzania. Baada ya changamoto mbalimbali, sura mpya ya Chadema ilianza kung'ara tena kupitia Tundu Lissu.
mwanasheria mashuhuri na mbunge wa Singida Mashariki. Alijitokeza kama mmoja wa wanasiasa mashujaa waliokuwa wakisimamia ukweli bila kuogopa. Mwaka 2016 aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa Chadema na mwaka 2017 alikuwa mmoja wa wakosoaji wakuu wa serikali, akizungumza mambo kama uvunjifu wa haki za kibinadamu, ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Mnamo tarehe 7 Septemba 2016, Lissu alipigwa risasi zaidi ya 16 na watu wasiojulikana akiwa nje ya nyumba yake mjini Dodoma. Tukio hili lilitikisa nchi na dunia. Alinusurika kwa miujiza na alihamishwa Nairobi na baadaye Ubelgiji kwa matibabu ya muda mrefu. Hapo ndipo jina lake Tundu Lissu likiwa nembo ya ujasiri, upinzani na mapambano dhidi ya mfumo kandamizi. Mwaka 2020 Tundu Lissu alirejea nchini kutoka uhamishoni akiwa mgombea urais wa Chadema. Kurudi kwake kuleta hamasa kubwa kwa wafuasi wa chama hicho. Alijaza mikutano kila alipopita na akatoa hotuba zenye ujumbe mzito wa matumaini, mageuzi na mabadiliko ya kitaifa. Hata hivyo, uchaguzi huo uligubikwa na tuhuma za wizi wa kura, vitisho na mazingira yasiyo ya haki. Baada ya uchaguzi, Lissu alilazimika kuondoka tena nchini kwa sababu ya usalama wake. Mwaka 2023 Tundu Lissu alirejea kwa mara nyingine Tanzania, akiahidi kuendelea na harakati za kudai katiba mpya, haki za kibinadamu na demokrasia ya kweli. Akiendelea kufanya mikutano ya hadhara, kutoa kauli kali na kuwa kiongozi mwenye mvuto mkubwa miongoni mwa vijana na wanaharakati. Alikuwa sauti ya wale waliokata tamaa na siasa na alisisitiza kwamba Tanzania inahitaji mabadiliko ya kweli na siyo ahadi. Hadi kufikia mwaka 2024, mazingira ya kisiasa yalibadilika tena. Tundu Lissu alikamatwa kwa tuhuma zinazohusishwa na kauli ya mikutano ya kisiasa. Chadema na mashirika ya haki za kibinadamu walilaani hatua hiyo, wakisema ni mwendelezo wa juhudi za kukandamiza upinzani. Mpaka sasa Tundu Lissu bado yupo gerezani na mashabiki wake pamoja na wanachama wa Chadema waendelea kudai haki na uhuru wake. Leo hii jina la Tundu Lissu limefungamana moja kwa moja na harakati za Chadema na mapambano ya kisiasa nchini. Wapo wanaomuona kama shujaa wa kizazi hiki na wengine wanamchukulia kama mtu wa hatari kwa mfumo uliopo. Lakini ukweli umebaki kuwa amekuwa sehemu ya mabadiliko ya fikra, mijadala ya kitaifa na sauti ya watu waliokata tamaa na mfumo wa sasa. Kwa ujumla, Chadema kupitia viongozi kama Freeman Mbowe, Halima Mdee kabla ya migogoro na sasa Tundu Lissu amekuwa nguzo kubwa ya upinzani, lakini kwa sasa chama kiko kwenye njia panda, kikipambana na kuimarisha chama, kudai katiba mpya na kuhakikisha siasa za kweli zinarejea nchini. Je, Chadema kitaweza kuandika historia mpya katika uchaguzi ujao? Kama umevutiwa na makala hii, tafadhali gonga like, andika maoni yako na subscribe kwa makala nyingine zenye uzito wa kisiasa na historia. Mimi ni Halfani Rajabu wa VOC Media.